Wokovu ni kuondolewa katika hatari. Hatari yenyewe ni dhambi. Kwa uwezo ukasema umeokoka kama una uhakika kwamba dhambi zako zimefutwa au zimeondolewa. Kuna siku rafiki yetu mmoja alikuwa anahubiri Injili, akamkuta mama mmoja akamuuliza, "Mama, naomba nipate muda nikuhubirie habari za Yesu." Yule mama akamwambia, "Mimi nimeokoka tangu nikiwa kijana. Kwa lugha rahisi, sihitajiki kuhubiriwa tena habari hizi kwa sababu nimeokoka." Akasema, "Oh, sawa mama. Kwa hiyo wokovu ni kitu gani?" Akasema, "Wokovu ni kuacha dhambi." Akamwambia, "Umeacha?" Akasema, "Najitahidi mwanangu, bado." Sasa kama unasema bado hujaacha dhambi na umesema wokovu ni kuacha dhambi, maana yake hujaokoka. Kuacha dhambi ni kitu kizuri, lakini sio wokovu, kwa sababu kuna watu wengi ambao hawamwamini Yesu lakini wanajitahidi kuacha dhambi. Kuacha dhambi ni jambo jema sana, lakini pamoja na kwamba utajitahidi kuacha dhambi, lakini haina maana umeokoka. Ndio maana Wayahudi walikuwa ni watu wanaojitahidi kuwa wasafi sana, lakini hawakuwahi kuitwa wameokoka kwa sababu walikuwa wameacha dhambi. Kornelio tumemwona ni mtu aliyekuwa anajitahidi kuwa devoted, anatoa sadaka mpaka anakutana na malaika. Lakini Petro alipoenda kumhubiria kwenye Matendo ya Mitume 10:43 anasema ni imani katika jina la Yesu, ni kumwamini Yesu katika jina lake, kila amwaminie na Kornelio na familia yake yote wanapata ondoleo la dhambi. Kwa lugha rahisi, hatari hapo ni dhambi. Na Mungu huwa anachokifanya kwa habari ya kumsaidia mtu aokoke ni kumpa ondoleo la dhambi. Kila mtu anayesema ameokoka anamaanisha dhambi zangu zote zimeondolewa au dhambi zangu zimefutwa. Kama huamini ya kwamba Yesu amefuta dhambi zako, hujaokoka. Wewe ni mpagani kabisa, piwa. Wewe ni mpagani halisi kabisa, mtu asiye na imani katika kazi ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu amekuja akachukua dhambi zako. Alipochukua dhambi zako, wewe huamini kwamba amechukua. Huo ndio upagani wenyewe.